Moja kwa moja, msako wa pombe haramu unaendelea kufanyika kote nchini ukiwahusisha maafisa wa polisi na viongozi wa maeneo hayo. Maelfu ya lita za pombe haramu ziliharibiwa katika msako ya leo asubuhi.
Wakazi wa maeneo mengi nchini hawakuamkia jingine ila lile agizo la Rais Kenyatta la kupambana na mvinyo ambao haujatimiza viwango vinavyowekwa na serikali. Vijana kutoka Samburu walikuwa mstari wa mbele katika msako huo. Vijana hao kutoka eneo la Wamba waliandamana huku wakiharibu pombe aina ya Metrol kutoka kwenye baa zilizoko karibu, huku hata waraibu wa pombe hiyo wakitangaza hadharani kukoma kuinywa pombe hiyo. Lakini wengine wametaka viwanda vya pombe hizo kufungwa kwanza kabla ya msako kuendelea.
Vile mnashika imetumaliza kabisa, nasema mzuri. Kwanza kuanzia sasa mwage nilikuwa naona very good.
Hii leo polisi mjini Eldoret wamenasa maboksi 600 ya pombe hiyo katika nyumba moja iliyoko kwenye mtaa wa Pioneer. Mwenye nyumba hiyo aliyekuwa ameificha kwenye nyumba hiyo ya vyumba vitatu, hata hivyo alitoroka kabla ya kufika kwa maafisa hao. Pombe hiyo ni ya thamani ya shilingi milioni 2.3.
Polisi walipata habari kuhusu hapa mahali ambapo pombe inapakiwa, na wakafika mara moja, wakakuta nyumba imefungwa, lakini ikakatwa hiyo kufuli na kuingia ndani, tukakuta hii pombe.
Yadaiwa huenda pombe hiyo hutengenezwa ndani ya nyumba hiyo kabla ya kuuzwa kwingineko. Na kwa Kiriaini katika eneo bunge la Mathioya, kijana mmoja aliyekuwa akishirikiana na polisi katika msako huo alizirai. Kulingana na marafiki zake, jamaa huyo huzirai anapokosa kunywa pombe. Kisa hicho kilifanyika wakati wa kuharibiwa kwa kiwanda kimoja kinachodaiwa kutengeneza pombe duni. Pombe ya thamani ya shilingi milioni 6 iliharibiwa katika msako huo.
We have been removing these spirits for the last almost 1 hour, and we've still got more in the store.
Lakini operesheni hiyo ilikuwa tofauti katika eneo bunge la Kangema baada ya OCPD kuwazuia maafisa wa polisi kuvamia maeneo ya vileo ambayo yalikuwa yamefungwa. Katika kaunti ya Embu, viongozi wa kisiasa walijumuika na wenyeji kuharibu lita 1000 za pombe hiyo. Mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire aliongoza wakazi kuvamia kiwanda cha pombe katika eneo hilo. Hata hivyo, licha ya operesheni hii kuonekana kushika kasi, hali ya sintofahamu imeshuhudiwa hasa kuhusu ni nani anayefaa kuongoza operesheni hizo na hata vileo vipi vimeharamishwa. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.